Sasa fungua na mimi katika kitabu cha Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Something good is going to happen to your life. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Biblia inasema kwamba kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu. Sasa huo mstari wa 10, take note of it. Hajasema kwa kutaja kwa jina la Yesu, amesema ili kwa jina la Yesu. Amen. Pay attention because that's where most people mess up. Amen. Hallelujah. Anasema hili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. That is a very powerful scripture. Amen. Now, nataka kwa dakika chache niongelee kitu kinachoitwa the name of Jesus. Jina la Yesu. Amen. Na utakuja kushuhudia pamoja na mimi ya kwamba most people they mention the name of Jesus, but the name does not help them. Bwana Yesu asifiwe sana. Na most of the time naambiaga watu ya kwamba it is not mentioning of the name that helps you. It is understanding of that name that draws the power into your life. Bwana Yesu asifiwe sana. So we are going to look at this name. Kuna story moja katika Biblia, wana wa Skewa. Sijui wangapi shasomaga hiyo story. Wana wa Skewa walikuwa wakimwangalia Paulo akiwa ana cast out demons, amen? Anafukuza mapepo. Sasa walivyoona vile wakasema na sisi ngoja tukatesti zali. Amen. Sema kutesti zali. Hallelujah. Ameenda pale sasa nao akamkuta kuna mtu kapagawa na pepo. Wakasema kwamba kwa jina la Yesu ambaye Paulo anamwabudu. Amen. Tunawaamuru mtoke. Was it wrong to say that? Actually alikuwa very sahihi kwa sababu amesema kwa jina la Yesu ambao Paulo anamwabudu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale mapepo wakamgeukia, wakamuuliza. Wakasema kwamba Paulo tunamfahamu na Yesu tunamfahamu. Nyie ni wakina nani? Katika maneno mengine, in which authority are you commanding us out? Hallelujah. So which means demons recognize authority. They know your authority. Hallelujah. Amen. Kwa hiyo sasa it is very important to know the name of Jesus. Hallelujah. Most people wanna mention the name of Jesus, especially believers, lakini they don't know the import and the full investment in that name. When you know that name, I'm telling you that victory ambayo Yesu alishinda kwa ajili yetu, it will become reality in your life. Hallelujah. Now listen to me. Nataka nikupeleke kwenye Bible study kidogo. Amen. Sasa tuanze mstari wa 9. Mstari wa 9 is very important. Anasema kwamba kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna maneno matatu very important katika huu mstari wa 9 ambao imekupasa kufahamu kuhusu the name of Jesus. Anasema kwa hiyo Mungu alimwadhimisha mno. That is the first word. Alimwadhimisha mno. Na second word, akamkirimia. Amen. Na neno la tatu, jina lipitalo kila jina. Kwa hiyo tuna neno alimwadhimisha mno, na tuna neno alimkirimia, alafu tuna neno jina lipitalo majina yote. Amen. Sasa kabla sijaingia kwenye kuchambua haya maneno matatu, naomba nikupe kwamba wanasema heads up. Amen. Bible was not written in English or in Swahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa sababu ya hizi lugha zilikuwa zinakuwa, ndio maana wakaandika katika lugha za mataifa tofauti, ili yale mataifa yaweze kuelewa neno la Mungu kwa lugha za nchi yao. Lakini the original language ambayo Biblia iliandikiwa nayo ni Kiebrania na Kigiriki. Amen. Sasa na kati hawa translators wana translate haya maneno from original language kwenda kwenye language za mataifa mbalimbali, wengi wao sana kuna translations zingine zilikuwa zinafunikwa maana yake. Amen. Na kuna translations zingine zilikuwa zinakosewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hiyo inamfanya mtu anayesoma asipate the full benefit of the word of God. So it will take a Bible teacher to go back to the original language ili sasa kuanza kukupatia maana halisi ya lile neno. Are we together on that? All right. So, now tuangalie hilo neno kumwadhimisha mno. Amen. Kwa sababu Biblia inasema basi ili anasema kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. That word kumwadhimisha mno ni neno la Kigiriki ambalo linasomeka huparupso. Amen. Is H U P E R U P S O O, uparupso, ambao ni neno kumwadhimisha mno. Sasa neno kumwadhimisha mno ni neno ambalo limetumika kwenye sehemu mbili. Sehemu ya kwanza imetumika kwenye lugha ya kijeshi. Haleluya. Imetumika kwenye lugha ya kijeshi. Na sehemu ya pili imetumika kwenye lifestyle of kingdom. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba ukienda kwenye maisha ya kifalme utalikuta hili neno kumwadhimisha mno. Amen. Kwenye lugha ya kijeshi maana yake ni kwamba ni kumwinua mtu katika renki ya juu ya mwisho ya mamlaka ya nguvu na utawala. Kwa hiyo hili neno ni kwamba unamuinua mtu, yani unamuinua mtu kwenye ranki ya mwisho kabisa ya juu ya utawala, ya nguvu na mamlaka, kiasi kwamba baada ya hiyo ranki hakuna ranki nyingine juu ya hiyo. Amen. Hallelujah. Are we talking about the name of Jesus here? Na kwa hiyo kutokea kwenye ranki hiyo, kila kitu kinachofuata kiko chini ya hiyo ranki. Hallelujah. So ni neno kumwinua mtu katika ranki ya juu ya mwisho, au wanasema daraja la juu la mwisho la mamlaka, la nguvu na utawala. That is number one in the language of army. Na namba mbili inatumika kwenye language ya kifalme, ambayo wanasema kwamba is to raise someone to the supreme majesty. Hallelujah. Yaani kumwinua mtu katika utukufu ulio mkuu kuliko utukufu wa aina yoyote ule. Haleluya. Yaani ukija kuchukua utukufu wowote ukaulinganisha na utukufu huu, hakuna utukufu wowote unaopita utukufu huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Now let's look at some few scriptures ili zitusaidie kwa ajili ya kuelewa hili neno kumwadhimisha mno. Amen. Tuangalie Luka sura ya 10 mstari wa 22. Anasema hivi, akasema nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuae mwana ila Baba, wala hakuna amjuae Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana apenda kumfunulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Now let's jump quickly kwa kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 35 mpaka 36. Inasema Baba ampenda mwana, naye amempa vyote mkononi mwake. Amwaminie mwana yuna uzima milele. Asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia. So neno kumwazimisha mno limetumika kuindicate ya kwamba ni mtu ambaye ana authority, total authority over everything. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo neno kumwadhimisha ni kwamba mtu anapewa mamlaka juu ya kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio neno la kwanza, amen, ambalo akamwadhimisha mno. Na neno la pili nimekwambia ni neno akamkirimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno kumkirimia ni neno la Kigiriki ambalo linatamkwa karizomai. Sema karizomai. Karizomai ni C H C H A R I Z O M A I. C H A R I Z O M A I. Narudia tena kwa mara ya mwisho, amen. C H A R I Z O M A I. Karizomai. Sema karizomai. Sasa karizomai maana yake ni kwamba it is to complete and to finish. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kukamilisha na kumaliza. They are two different words. Hallelujah. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukamaliza kuja mpaka jengo la Millennium Towers, lakini usikamilishe kuingia ndani ya ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hili neno karizomai ni kumaliza na kukamilisha. Haleluya. Yaani kwa lugha nyingine hauachi kiporo chochote kilichosalia. Amen. Na katika kukamilisha huku imetumika namna hii, ni kwamba katika kukamilisha huku, amen, ndani ya kitu ulichokimaliza na kukikamilisha kimebeba packages. Amen. Kwa yule ambaye anaenda kufaidika nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano mimi kuna jambo ambalo unaitwa dada nani? Asa. Asa. Inabidi ni mention majina ya watu vizuri. Amen. Kwa hiyo ina maana kwamba there is a benefit, amen, ambazo nimepanga kwa ajili ya dada Asa. Asa. Amen. Hallelujah. Nina shida na A. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nimepanga kwa ajili ya dada Asa.
Amen. Katika kile kitu nilichokimaliza na kukikamilisha, ndani yake sasa ninapokipeleka kwa dada Asa, ndani yake kuna package. Kwa hiyo akikipokea kile kitu cha kwanza, kwenye kile kitu ambacho kipokea, package ya kwanza nataka nimuoneshe wema wangu na ukarimu wangu kwake. Amen. Haleluya. Ndio neno kumkirimia. Namba mbili, ninampa msamaha wa dhambi. Haleluya. Namba tatu, ninamrejesha kwangu, kwa sababu alikuwa ametengwa mbali na mimi, lakini ninapomletea hiki kitu nilichokimaliza na kukikamilisha, kinamrejesha kwangu, kwa sababu anaona wema wangu. Kwa ule wema wangu unamrejesha kwangu. Haleluya. Na namba nne, amen, ni kwamba ninakuwa nampa usalama au kinga ya kudumu mbali na kila aina ya majanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Umeelewa vizuri hilo neno? Hilo ndo neno akamkirimia. Amen. Follow me very carefully, it will make sense in a minute. Na neno akasema akamkirimia jina lipitalo majina yote. Amen. Sasa hili jina, ngoja nikuulize swali. Wote hapa si mna majina? Wangapi hapa kuna mtu ameshawahi kuchafua jina lako au kasikia analiongelea vibaya jina lako, analihusisha na vitu ambavyo kimsingi sio vizuri? Amen. Na ukaenda ukamwambia, Bwana, sitaki unihusishe jina langu na vitu vyako vya kijinga. Wangapi msha confront watu wa namna hiyo? Hamjawahi. Sasa mbona mnaniangalia kama mnanidai? Si unasema you are in the house of God now. Amen. Hallelujah. Si kila mtu hapa. Au nyewe hamjawahi kuongelewa vibaya. Subiri inakuja. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta kwamba kuna mtu anaongea jina lako vibaya. Unaweza kumwambia, unaenda kumuonya, unamwambia Bwana, hapana. Katika vitu vyako vya kijinga unavyovifanya, sitaki ulihusishe jina langu. Now let me ask you a question. You are called Frank, F R A N K. What is so important about that letter that you defend it so much? Jessica, J E is double S, eh? Ina double S ile Jessica. Hiyo letter hizo hizo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. What is so important about that letters? Hizo herufi zina umuhimu gani kiasi kwamba you can confront someone asizichafue? Nauliza swali hapa. Kwa sababu because your name carries everything about you. Ndio maana Biblia inasema nani, mzazi mwema anawalishisha watoto wake jina zuri. Because a name can close a door for you na a name can open doors for you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu ukiwataja wanasema, huyo usikae naye karibu kabisa. Nakwambia yani hapo umeingia pabaya. Na kuna mwingine akitajwa jina lake anasema, huyo mtu mzuri sana, uko mahali sahihi. Why? There is something about the name. Hallelujah. Kwa hiyo kuna kitu kuhusu jina. Amen. Sasa kwa tafsiri hii anaposema akamkirimia jina lipitalo majina yote. Now this is very powerful. Ni kwamba ni neno la Kigiriki onoma. Sema onoma. Onoma ni ya Kiswahili, andika hivyo hivyo, sio honoma, ni onoma. Amen. Ni ya Kiswahili hivyo hivyo, ni kama nilivyoitamka ndio hivyo hivyo unaweza ukaiandika. Amen. Hallelujah. Ni neno onoma. Onoma maana yake it is everything that the name covers. Hallelujah. Ikiwemo cheo cha mtu, ikiwemo mamlaka ya mtu, ikiwemo ofisi ya mtu. So a name, it is not a herufi. Bwana Yesu asifiwe sana. A name is more than letters. Kwa hiyo tunaposema the name of Jesus, it is not just letters, Y E S U. The name of Jesus is an office. It is an office. And that office carries everything about Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. Ndio maana kuna mtu mwingine anaweza akawa anataja kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, kwa jina Yesu, hakuna kinachotokea. It's until you understand kwamba that name is office. Amen. Hallelujah. Nikuulize swali. Wakati malaika anakuja kuleta taarifa kwa Mariamu, alisema utazaa mtoto wa kiume. Akamwambia jina lake utamwita nani? Biblia zenu zimeenda likizo. Pastor unawasaidia sana mshindi. Ha? Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona pastor anaokoa jahazi lisizame. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina lake ataitwa nani? Yesu.
Na alipokuwa anaishi duniani aliishi kama nani? Jina lake lilibadilika. Sasa aliishi kama Yesu. Alipokuwa anafanya huduma alifanya kama nani? Alipokuwa anaponya, anatoa mapepo, alitoa pepo kama nani? Aliposulubiwa alisulubiwa kama nani? Na alipozikwa alizikwa kama nani? Alipofufuka alifufuka kama nani? Now, kama all the way jina lake ni hilo hilo, kwa nini Mungu amkirimie the same name? Kwa nini amkirimie jina hilo hilo? Anasema kwa jina la Yesu. Hallelujah. That's where you should pay attention when you are reading the Bible. Bwana Yesu asifiwe sana. Because that name is an office. Now, watch this one. Ngoja nikuunganishie sasa ya maneno matatu uone yanavyo make sense. Kwa hiyo Mungu akamweka Yesu katika daraja la juu la mwisho kabisa la mamlaka, la nguvu na utawala na ofisi, ambapo kila kitu alichokitaka kukikamilisha kwa ajili ya mwanadamu kinapatikana ndani ya Kristo. Oh, Jesus Christ. Oh, brashika tabasata. Kuna mmoja hajanielewa. Naomba nirudie tena hivi. Kwamba kwa hiyo Mungu alimweka Yesu katika ofisi. Amen. Amen. Ranki ya juu ya mwisho ya utawala, nguvu na mamlaka, ambapo kila kitu Mungu alichotaka kukikamilisha au mpango ukamilifu wa Mungu kwa ajili ya mwanadamu, Mungu aliukamilisha ndani ya Kristo. Ndio maana Biblia inasema kwamba ahadi zote za Mungu ndani ya Kristo ni amina na kweli. Sio zitakuwa amina, tayari ni amina na kweli. You just have to understand and walk in reality. Hallelujah. Kwa hiyo kama alikamilisha kila mpango aliotaka kwa ajili ya mwanadamu ndani ya Kristo, kwa hiyo kila kitu na ukamilifu wote wa Mungu akauweka ndani ya Kristo. Kwa hiyo ina maana Kristo sio a junior God. Christ is not a junior God. Christ is not a representative of God. Christ is God representing himself. Christ is God explaining himself. Hallelujah. So when you find Christ, you find God. Hallelujah. Na ngoja nikwambie, Biblia inasema kwamba katika ile Wakolosai sura ya pili anasema ilimpendeza Mungu kwamba ukamilifu wote wa Mungu ukae ndani ya Kristo. Ni neno pleroma. Pleroma maana yake kwamba the headquarters of God's glory, of God's cupboard is in Christ. The headquarters of God is Christ. So when you come into Christ, you have entered into headquarters of God. Hallelujah. Someone is hearing what I'm saying? Na Biblia inasema kwamba kwa maana ukamilifu wa Mungu umekaa ndani ya Kristo, anasema na sisi pia tumekamilika ndani yake. In other words, Biblia inasema kwamba ndani ya Kristo tunaishi. Hallelujah. Our lifestyle is in Christ. Ndani yake tunaishi. It means kama ukamilifu wa Mungu uko ndani ya Kristo na mimi na wewe tuko ndani ya Kristo, kwa lugha nyingine ukamilifu wa Mungu uko ndani yetu. So when a believer walks, it is heaven walking. When a believer walks, it is heaven in manifestation. It is God in motion. Hallelujah. Unanielewa vizuri ninachokiongelea? Kwamba ni Mungu katika udhihirisho, kwa sababu ukamilifu wote wa Mungu ulio ndani ya Kristo ndio ulio ndani ya mwamini. Kwa hiyo mwamini ni Kristo aliye katika motion. Hallelujah. It is miracles, signs and wonders in motion. It is authority in motion. Hallelujah. Hallelujah. Anasema ndani yake tumekamilika. Sema ndani yake nimekamilika. Ina maana kama kila kitu Mungu alichopanga kwa ajili ya mwanadamu kimekamilika ndani ya Kristo, na mimi na wewe tuko ndani ya Kristo, ina maana everything we ever needed in life, that we need in life, it is found in Christ. So wewe, you are not insufficient. You already have everything that you need pertaining to this life. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida ni kwamba usipojua the reality of who you are. That's why naambia watu, when you don't know Christ, you don't know yourself. Because Christ reveals the identity of a believer. Biblia inasema kwamba tunamtazamia Kristo kana kwamba tunatazama kwenye kioo, kwamba kila tunapozidi kutazamwa tunazidi kubadilishwa kufikia ukamilifu wake. So outside Christ, you will never know God, because God is known in Christ. And in Christ, that's where is your reflection of your identity.
Hallelujah. So everything you ever needed from God, it is already in Christ. And you are in Christ. So you have everything you need in this life. So if you have everything you need in this life, what do you do? You start hengo brusha katata, remango tokaba shakata, sibrodoka tarabashata, ramando koboka tarabashata. Maana Biblia inasema kwamba ashukuriwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno, makubwa mno, makuu kuliko hayo tuyaombayo na tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu sio itendayo kazi ndani yake, itendayo nao kazi ndani yetu. That is a power that we release to get what we want in life. Can someone say hallelujah? Hallelujah. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mwamini kila siku unasubiria kuombewa, you are denying yourself a very huge benefit. Hallelujah. That's why we don't cry. Amen. Wakati wengine wanatafuta solution outside, we have the solution on our inside. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says ya kwamba we release that power. Amen. When we release that power, that power goes to your environment. It goes to your workplace. It goes to your business. It arranges circumstances and the environment to give you what you want for. Hallelujah. Hallelujah. Some of people unakuta they are running around. Amen. To seek for a miracle. But they don't know that they are the miracle when working. Because the miracle worker, he lives on your inside. Ndio maana anasema kwamba nasema na ishara hizi zitaambatana na hao wafanya nini? Wewe ndio utazifuata. No. Umeona huyu ameelewa. Wengine wana sijui kwa nini hamuelewelewi. Naona maruerue tu. Amen. Anasema na ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. You don't chase for ishara. It comes after you. Why? Because you are carrying the presence of God. And wherever there is a presence of God, miracles are bound to occur. Hallelujah. Miujiza inaanza kutokea. Hallelujah. Because where God is, uzima ndio unatawala. No demon and the devil can stay where God stays. Hallelujah. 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 Sema, I'm a corporate headquarters of God's glory. Amen. Amen. Kwa hiyo kila kitu ambacho unakitaka tayari kiko ndani yako. You just have to know. That's why when you understand this reality, you will never joke with prayers. Waamini ambao unasema uombe, wenyewe wako tu wanakuangalia, utafikiri wameenda kuangalia mechi. Au wana inspect watu, utafikiri wana magonjwa ya ngozi. Kuta kuka dada kabo. Dada sasa wanakuja kuna kata mabosha. Anamwangalia. Utasikia la baba baba. La baba baba. La baba baba. La baba. Watu wako makatata, watu wako busy, they are changing their destiny and you are there praying. And you think unamkomoa mchungaji au unatukomoa sisi? You don't. Hallelujah. Nakwambia hiyo imekula kwako 1,000,000. Amen. You will never joke with prayer. Because Biblia inasema kwamba our weapons, they are not carnal. They are mighty in God. Hallelujah. Anasema basi zidini kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Hajasema kwamba uzidi kuwa hodari kwa sababu ni mdhaifu. No. Kwa sababu neno kuwa hodari ni neno be strengthened or draw strength from the power of his might, because you live in the power of his might. So take advantage of that power. Release that power. Unapoona kuna vitu havijakaa sawa, unasimama pale. Kama unaweza ukajifungia kwenye chumba chako unajifungia. Kama ni sebuleni unasema kwamba there is a special operation here. Sitaki mtu yote akatize hapa. Then you start mangopokota, mangotopota, repokotota, repokotaka, repokotaka, remakatakata, repukatakata, repukatakata. Baada ya lisali moja, when you come out, everything has changed. Hallelujah. No matter if you don't see anything changing in your life, stop blaming God for your failure to receive what has already been provided. Hallelujah. Because everything you needed, he has already provided. So it is your failure to receive. And even one of the time, it's not even the fault of a preacher. Hallelujah. Biblia inamuaddress a receiver more than a giver.
Anasema mtu wa nia mbili ni wa kusitasita katika njia zake zote. Mtu wa namna hiyo asizani anaweza kupokea kitu chochote kutoka kwa Bwana. It is always the fault of a receiver because a giver has already given. Hallelujah. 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 That's why we don't joke with prayers. When it is time to pray, that is the time we release our authority. That is time we shift the seasons and times. That is the time we shift the environment. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the time we open doors. Hallelujah. That's why when it's time for prayer, some of us unakuta kwamba mifupa tayari iko tayari. Wasema, "Bring it on, bring it on." I say, "Bring it on." Makatakata. Lakini umekaa, "Bwana, Bwana, uko wapi?" Yuko hapa hapa. Wewe fikiri yuko wapi? Ngoja nimalize mimi, amen. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, niko wapi? Bwana. Hey, baba. Usiye mzalimu na yeye anakukaushia. Amen. Kwa sababu amesema nitawapa ninyi funguo za ufalme nini? The word funguo is the word mamlaka. Haleluya. Anasema nini? Lolote mtakalofanya nini? Nani anafungua? Na nani anafunga? Sasa shida yako ni nini? Unaanza kusema siku hizi sielewi, hata kaupako pako kameisha pale nyumbani. Ha? Yaani mambo hayaendi. Unahitaji maombi ya scavenger. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So this morning I just want to tell you that. Amen. And in that name, ngoja nikwambie. Yesu, amen, alipokufa akafufuka. Amen. He overcome everything for you. And see what the Bible says. Inasema katika Efeso sura 2 mstari wa 5 na 6, inasema hivi ya kwamba tulikufa pamoja naye tukafufuliwa pamoja naye. Lile neno pamoja, it is very important. One of the best writers is Paul. Paul anatumia hizo preposition, viunganishi. So kama umekimbia grammar shuleni, ndugu yangu, Biblia iko ya kutosha. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile neno pamoja, amen, ni neno linasema sunkatizo. Sema sunkatizo. Kule mbele kule nyuma nimewapenda sana. Sunkatizo. Sunkatizo maana yake this one cannot happen without this one. What is happening to this one, it is happening to that one. Hallelujah. At the same time. Amen. So anaposema kwamba alipokufa tukafa pamoja naye, alipofufuka tukafufuka pamoja naye, akasema tumeketishwa pamoja naye. You understand that one? Tumeketishwa pamoja naye. Kuketishwa maana yake sio kukaa, maana yake we are placed together with him in authority.